Wallahi hii ni ihsan na taufiki yake Allah. Mpaka taimu hii kuna wenzetu hivi sasa anafanyiwa fikra kubadilishwa chumba hii kuingizwa chumba chengine, kukatwa viungo. Lakini pia kuna wengine hivi sasa operesheni zao zimeshindikana ndani ya nchi zao, wanapelekwa nchi zingine. Lakini mpaka sasa kuna wengine roho zao zishaacha viwiliwili vyao. Lakini pia kuna wengine wafanyiwa fikra sasa hivi kutolewa rock up mahabusu kupelekwa gerezani, na wengine wanabadilishwa gereza hili mpaka gereza hili. Lakini kuna wengine maalasafi shadid wanabadilisha gesti hii kwenda gesti nyingine, kwa sababu gesti hii washatuzoea, sasa tubadilishe upepo, wanatoka loji na loji ile, na wengine wanabadilisha baa hii na baa ile, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayakataza. Je, tuna nini sisi tusimshukuru Allah mpaka muda huu toka kuamka kwetu leo dini? Tumesali sala zote panaposomwa adhana, tumetoka kusali sala ya Aljumaa, na hivi sasa tupo kwenye busatu, tunaendelea kumshukuru Allah kwa kupeana mawili matatu. Kwa kweli tunasema Allah anatupenda sana zaidi ya sana. Sasa nasi tunarudisha kwake shukrani za dhati ili azidi kutuongezea takwa na kutekeleza amri zake, na ili azidi kutunyima mambo ya kumuasi yeye na kumkera yeye. Na kwa kweli tucheze football, haki ya kucheza, lakini tuhakikishe ile penalty ya mwisho tusikose, ili tukafeli kupata ushindi, ambayo penalty ya mwisho ndugu zangu ni kufa na shahada, ni kufa na kilima cha la ilaha illallah ambacho sharifu wetu Sheikh Abubakar, Allah amhurumie kwa huruma zake, msikitini kule alituombea dua hizo, warzuqna shahadatan qabla almauti, tukaitikia amina amina ya rabbal alamina. Hiyo ndio penalty ambayo hutakiwi ukose. Ukikosa umekwisha, kwa sababu wapo watu miongoni mwetu kilichowatofautisha na moto ni pumzi zao. Hizi pumzi zikinyamaza, wana maisha ya ajabu kabisa, maisha makali, japo nafsi hazitaki kufikiria hayo. Na uzito zaidi, kaburini unaenda peke yako, lakini tukaambia wala taziru waziratan wizra ukhra, hakuna atakayebeba furushi la mwenzie. Na hapa madhambi tunayo ya usengenyi, ya utesi, madhambi tunayo, na kwa madhambi haya yanahesabiwa, na kwayo haya moto utatusubiri. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake azidi kutupamba na sifa njema, na tusiache vikao kama hizi mpaka roho zetu zitakapotoka, kwa sababu hivi vikao hivi bwana, kwanza tunafunikwa na mbawa za malaika, unashuka utulivu, tunatajwa mbele ya Allah. Lakini tukiondoka hapa, kuna ilani inatangazwa, kumu maghfurun lakum, simameni mkiwa mshafutiwa yale makando kando yenu. Lakini si hivyo, qad budila sayyiatikumul hasanati, kuna zaidi ya hilo. Mabaya yale, zinaa ile uliofanya usiku imebadilishwa kuwa mambo ya kheri. Kwa hiyo Nabii Allahi Daudi alayhi salam aliotambua umuhimu wa vikazi hivi akasema, siku ikionekana, ya Rabbi, nimeacha kikao hichi nikaenda kwenye mambo yangu ya kawaida, basi miguu yangu ivunje. Lakini pia Amir al-Mu'minin Umar Radhiallahu ta'ala anhu, ilikuwa yeye kikimalizika kikao kama hiki anashangilia, wao wao, kama ndo zile enzi za miruzi hivyo, anafurahia. Kwa nini? Anasema tumeambiwa vikao hivi maovu yetu yanabadilishwa kuwa mema. Mimi kipindi cha ujahilia nilikuwa na maovu mengi kuliko nyinyi, kwa hiyo nitakuwa na mazuri zaidi kuliko ninyi. Kwa hiyo vikao hivi havimtoi mtu patupu. Tena sasa nikikwambieni, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuta masahaba amekaa kama hivi, akauliza malladhi ajlasakum fi hadha almakan, hasa mmekaa hapa mna nini? Asema tunakumbushana akheri nini. Akamwambia Allahumma ajlasakum illa hadha, hembu apieni kama hakuna jingine isipokuwa ndio hili. Asema wallahi ma ajlasana illa dhaka ya Rasulallah, ni hili hili tu. Asema laqad atani Jibrail waqala li inda Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi. Muda mchache Jibril kaja kunieleza Mwenyezi Mungu anajibahi, anajifagilia mbele ya malaika zake kwa sababu ya kukaa kwenu ninyi. Nikataka kujua mmekalishwa na jambo gani vikazi hivi. Sasa tena ikitoka ilani kuna mjadala pale, kaulize waja wangu, kwa nini wamekaa, wanataka nini? Wanataka pepo, wameiona na wangeiona, wanakuogopa wewe, wameniona na wangeniona. Mwisho inatoka ilani, wote wasameheni madhambi. Sasa malaika wanasema kuna mmoja pale kwenye kile kikao hajaja kwa ajili ya dhikri zile, kwa sababu kuna mtu anamdai, anamsumbua. Akasema huyu bwana njiwa wa msikitini, nitakapompata pale pale. Kwa hiyo haya si mambo yake. Na huyu vipi? Ambia na yeye keshaingia. Je, alokuja kwa nia hasa busati atakuwaje? Kwa hiyo vikao vya kheri hivi tusivikimbie, na kama tutaendelea na mwendo huu, ama mkitafuta watu wema ni sisi, kwa sababu vikao hivi ndio vimewatengeneza maswahaba, ndio vimewatengeneza waja wema. Kwa hiyo hizi ni sabuni za nafsi. Kwa hiyo itakiwa tusikilize sana uungu, tuzungumze sana kaburi. Wanasema wenyewe watu wa tafakuri, isipite hata siku hujafikiria hata kaburi. Kuna darueshi mmoja, visa vya cha Mungu wa zama hizi, alikuwa anavuka pale Boma, Sheikh, anavuka kidogo gari impige. Wewe ustadhi vipi wewe? Wewe una matatizo gani wewe? Anavuka hatizami barabara. Akaja darueshi mwenzie, Sheikh vipi? Akamwambia, do, hata nimesahau kama nishafika barabarani, nilikuwa nawaza kaburi Sheikh, nilikuwa nawaza kaburi, nilikuwa nawaza mwanandani, fikra imenitoka mpaka navuka. Sahaba laqad fahimu, masahaba walielewa kwa sababu ya kukaa vikao kama hivi. Kwa hiyo ni vikao vya kheri. Kwa hiyo busatu la leo, hata kameramani alokuja kwa ajili ya kamera tu naye yumo, keshaingia ndani yake, na Allah atampa. Na wote tukitoka hapa madhambi hatuna. Sasa ni vizuri tukiwa tunakaa tukae kwa nia na tawaju tama ya uhakika kabisa. Ama baada ya hapo, leo kikao chetu ni kifupi sana, lakini kabla hudhur ya kukaribisha waheshimiwa masheikh, maimamu, mughannin, qurra, kabla hawajaanza kukaribishwa, leo ngoja nitangulize salamu hizi, nizungumze kiumbe mmoja anaitwa jini, lakini nitamwongelea juu juu tu sasa. Jini, ukisema jini maana yake jini. Jini ni kiumbe ambaye haonekani kwa macho, lakini jini ni kiumbe ambaye hana umbile maalumu, na kwa lugha nyingine jini ni roho ambazo Mwenyezi Mungu kaziumba. Kwa hiyo roho kama ile imekadiriwa, anaweza akajipa umbile lolote vile anavyotaka. Saa nyingine anaweza akajigeuza kidudu kidogo kama sisimizi. Ndio maana watu itakiwa watumie sana jina la Allah kujikinga. Anaweza akajigeuza kipunje kidogo kabisa cha mchanga, sasa akajigeuza punje ya sukari, na wewe ukawa unachota unakoroga, kumbe unamnywa jini, yakawa mashaka. Ndio maana itakiwa sana kutaka ulinzi kwake Allah. Inna shaitan yajrib majra dam, shetani yule anaweza kupiga mbizi. Ukisema bwana jini mkubwa kama hii nyumba, lakini huyu anaweza kuingia mpaka katika mishipa ya mwanadamu. Ina maana jini anaweza akajifinyanga akajiweka umbile la seli hai za damu au zile seli hai sahani, wale walinzi wa damu, akaja mfumo huo akapita kwenye mishipa hata usimsikie, alafu akaja moja kwa moja mpaka akafika kwenye moyo. Ndio pale unakuta roho inagonga, pressure inapanda kweli kweli, lakini ukipimwa inaonekana mbona uko sawa, lakini moyo kati kati kati, ameingia huko, anaanza kufanya vurugu zake. Lakini kiumbe huyu jini ndio yule ambaye anaingia kichwani, kichwa kinauma hatari, kinauma mpaka unaweza ukaondoka. Ndio huyu huyu anaingia sehemu za siri, akifika kule ukimkaribia mke wako hakuna shughuli, anaingia panamtosha sana pale kiumbe huyu. Huyu ni kiumbe jini, lakini pia anaweza akajikuza akawa na maumbile makubwa, lakini pia hupenda kujifananiza na vitu vibaya. Saa nyingine anajigeuza anakuwa kama nyoka mara nyingi sana, saa nyingine anakuwa chatu. Unaona aya zile za Qurani, yahtazu kanaha janun. Nabii Musa aliona lijoka hivi kama mjini hivi. Lakini pia anajigeuza kama paka. Sio kila paka ni paka. Wewe paka gani analia kama mtu shehe? Saa nyingine anakuita Asman, yani unasikia hivyo kabisa, amsikiagi hivyo, na ukiitwa umeondoka. Na saa nyingine anajigeuza mbwa kabisa, yani mbwa analia kama mtu, kesho unasikia mtu kafa. Na saa nyingine anajigeuza upepo, unasikia kabisa hodi, unasikia unaitwa Saidi. Naam, Sheikh umeniita. Umeitwa na nani? Wewe umeniita. Ukiwa Saidi. Majini wana haramu. Sasa nikuulizeni swali, mnatupiga na kitu kizito. Huyu unaweza ukammiliki huyu mwenye ahwali zote hizi, wewe unayemiliki majini, wewe. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sasa ushauri majini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametudhalilishia tu, lakini hata wale wataalamu wa ruqya wanatueleza kwamba tukimsomea mtu ruqya tutake ulinzi kwa Allah, kwa sababu tunapambana na adui ana nguvu sana kuliko sisi kabisa. Hujapepesa jicho, yani ukipepesa kabla halijafika chini, biaqali tarfata ain, mwenzio kashasafiri Amerika, asharudi Tanzania. Haya sasa, akikupitia ule upepo wake ukikukumba unakufa. Na ndio maana jini ili akutokee kwanza anakuvaa, asipokuvaa unakufa saa hiyo hiyo. Sasa kupitia muktadha huo tunashauriwa tusivimiliki vitu hivi, tusipende kuvitumia vituendeshe mambo yetu, kwa sababu ni mkataba. Vinakuaga wale wanyama hawana akili hivyo kama watu. Juzi kuna picha japokuwa zinaonekana za uzushi, binti anaitwa Christina kutoka USA analea dolfini wake, wamemtafuna, wamemkata mguu, kwa sababu wale wanyama bwana wamemuua. Kama ni kweli haya, na hawa wadudu hawa ni wanyama, hawana muamana. Kwa hiyo unaweza ukawamiliki, lakini wakakuletea madhara. Ule mkataba ukivunjika tu, kama hamna maslahi yoyote, wanakugeuka. Kwa Kuna kijana mmoja babake ni mcha Mungu, ni tabibu, lakini pia na huyo kijana ni mtoto huyo mcha Mungu, naye ni tabibu, lakini yeye anatumia majini. Babake akamwambia, bwana, Mungu atosha, ruqya zatosha. Asema mimi natumia majini bwana, na tiba ndio inakuwa nzuri ya majini. Akamwambia, hawa majini hawa usifanye mchezo nao mwanangu, kaa nao mbali. Siku kijana tu akaonesha makeke kwamba ngoja nimuoneshe baba, ngoja nimchape kwanza jini moja ili aelewe aje kwenye fani zetu za kiutu uzima. Akamtupia babake majini, akamwambia kamtieni adabu, mtieni vidole vya macho, mtieni makofi. Sasa kwa sababu baba yule hujikinga kwake Allah asubuhi na jioni, wale majini wakashindwa kumuingia. Lakini baada ya kupewa amri ile, wamekuja kumvamia mwenyewe aliotoa amri, wakamkunyuga kisawasawa, akapatwa na madhara makubwa. Kisha akamweleza babake habari zile. Baba akamwambia, ndio maana nilikuambia usipende kumiliki vitu kama hivi. Manabii, Nabii Allah Suleiman walimiliki, lakini daraja zao si kama mimi na wewe, na Allah aliwasahilishia, aliwapa ufalme, na si kwamba eti anachopewa mtume na wewe utapewa. Hakuna kitu hicho. Nabii Suleimani sakharna alaihi rih, upepo alipewa. Haya, mimi na wewe nawe utadai, na mimi nitaka niwe na upepo. Wewe mweu, upepo utaupataje? Anasema tafaqada tayr, alikuwa akikagua mpaka kundi la ndege, ndege wanamtii. Hata wala wadi namli, kafika kwenye jangwa la sisimizi, na sisimizi wanaongea naye, ndege wanaongea naye, watu wanamtii, majini wanamtii. Ni kwamba tulimpa fadhila kubwa, lakini mitume wengine hawajapewa ya Nabii Allah Suleiman. Hata mtume kuna yake, wengine hawajapewa. Laqad utitu khamsun lam yu'ta ahadan qabli, kuna mambo matano hivi nimepewa, wenzangu hawajapewa. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Na haya yote yanaonesha tu kwamba hakuna kinachomshinda Allah, na ni kuonesha umiliki wa Allah kwamba anaweza kutumia viumbe vyake chochote, system na protocol, watu waoane wazane. Lakini akaleta mtoto bila ya baba, akaleta mtu bila baba wala mama, yani kuonesha kwamba hayashindikani. Kwa hiyo hata haya majini ikionekana hakuna binadamu aliyoyatia, inaonekana kama haya yanajisimamia yenyewe. Allah alionyesha uungu wake, na kila anachokifanya anazungumza kwa kadri ya akili zetu kuonesha azmatillah. Na wewe shehe wangu utaka uwe na majini 20 wa nini? Sasa nakupa research. Waganga wengi wenye vibuyu wana majini 5, 20, 30. Kawaulize, wamejaa ganzi miguuni, vichwa vinawauma. Na wale majini walowakalia ni kwa maslahi ya majini, hamna maslahi chembe ya mtu anayemiliki yale, kwa sababu kama hao waganga si wanatutibu, si wana majini? Sasa si wangeatuma yale majini tu kwamba nendeni mkampe habari Osman Michael kwamba tabibu yuko hapa madhubuti kabisa, lakini bado utaona wamebandika vibango huko mtaani mtaani, mganga kutoka Sumbawanga, nguvu ya kumvuta mpenzi, alafu vile vile utaambia nguvu za kiume, za nguvu za kiume linaanza mwanzo pale, alafu namba zetu utapiga Tigo, Voda. Mimi nikajua kuna mtandao wa majini, kumbe hizi hizi. Na usipopiga simu na asipotoa lile tangazo hawapati wateja. Majini wameshindwa kutumwa katika hili. Waganga wote wamejaa Facebook kule. Tena wakiona haitoshi anaingia TikTok anaagua angua, ya manyanga yanapigwa kwamba kazi mzimu kaja. Lakini pia kaona wanamiliki majini. Siku moja mganga mmoja aoneshe mbwembwe, ayatoe hadharani tuyaone, tuyaone, au ambebe juu juu, tungesema bwana kweli ana majini, kweli ana majini. Wanavizuka tu kichwani. Wewe unaona kumiliki jini mchezo? Na wote wenye kumiliki majini wana njaa, kwa sababu raziki ni Allah. Sasa hapo siingii sana Pengine wanamiliki na inawezekana elimu hiyo sijapata. Kwa kweli ndio mwisho wangu, kwa hiyo sipingi moja kwa moja. Maana ukijua za hivi, mwingine anajua za hivi, na pengine kuna mmoja wetu hapa anamiliki, na ninavyoongea hivi pengine wanaudhika, nisije nikajishtukia bao la mgongo pa, unasema nini? Wapo wanaomiliki sawa, lakini mimi sijawahi kuona, sijawahi kuona. Lakini haya, tuishie hapo, tuishie hapo. Na inawezekana bwana, inawezekana. Maana majini wa utajiri, inawezekana sijui hao wafanya biashara wakubwa wakubwa Tanzania, nafikiri majini yale, nafikiri majini. Kama sio majini, tumepigwa na kitu kizito. Sallu ala nabii, Allahumma salli. Wewe mtu anamiliki majini afu yuko amana anaumwa tumbo, unapata nini kule? Na wewe una majini. Wacha mchezo. Sasa ninachotaka kukisema, maana na mimi naongea tantalila nyingi, lakini nataka nije hapo hapo kwenye majini hapo. Hawa majini wanaweza kupandikiza maradhi katika mwili kama ya maradhi ya kawaida. Mtu anaweza akakutwa na majini akaugua akaonekana ana ukimwi kabisa, alafu kumbe hana ukimwi. Tushawahi kumtibu mtu anaonekana ana maradhi ya bawasiri kabisa, afu akifanywa ruqya inaondoka, ni majini yale. Watu wanaonekana wana presha kabisa kwa sababu ni majini yale. Mtu anahisi anataka kufa, wasiwasi, ni majini yale. Sasa haya majini msipate tabu, yanaondoka kwa njia mbili kirahisi tu, kwa uwezo wa Allah. Njia ya kwanza, Qur'ani. Qur'ani ile akisomewa jini baadhi ya aya anaathirika na mara nyingi huondoka. Kwa hiyo kwa kusomewa Qur'ani jini ana uwezo wa kuondoka, inategemea jitihada ya msomaji. Lakini kiukweli eti mtu afanyiwe Qur'ani alafu eti jini kauchuna tu kimya, haathiriki chochote, uongo. Hata kama yule jini atakuwa anacheka, maana kuna majini yakidhihiri anakausha kicheko kweli kweli. Hata kama atasema siumii chochote, muongo. Qur'ani inamtingisha, isimtingishe na wakati binadamu wa kawaida akisema maneno tu toka toka, jini anaondoka, hataki kufokewa. Lakini mawaidha, mauidha, mtu akizungumza tu mawaidha, maneno tu anamtoa jini pia. Sembuse maneno ya Allah, kisomo kikaa kimepanda juu, alafu sauti ikawa mzuri, zikachungwa herufi, jini anaathirika. We wacha jini, we mtu jini, binadamu. Inaweza ikawa nasoma. Kuna watoto shekhe zamani huko kwenye boarding zetu huko, so unajua vitoto navyo vitundu vinasoma, lakini ndio viko siku nyingi boarding vimebalee, mara unakuta vinapandana pandana, basi kukanyana yale, unamkuta mtu mmoja anapita tu, la taqrabu zina innahu kana, unakuta huyo anaondoka huyo, vinakimbia boarding, vinakimbia boarding. Unamkuta mtu yuko na mwashirati mwenzie kwenye gari, mara inasoma Qurani, bismillahir rahmanir rahim. Oya azima basi, mbona waita mambo ya msikitini? Hasa tuzime nini mambo ya basi, mimi nashuka naondoka. Anaondoka shetani wa kibinadamu. Unaona mchezo? Hofu ya Allah, hofu ya Allah. Mtu mmoja alimsogelea dada wa Kiislamu, alianza kumshika mikono yake yule dada, subhanallah, kumbe mjukuu wa Mtume bwana. Akaondoka zake, akaacha balaa zake. Sasa yale mashaka ukifanya visomo yanaondoka, lakini la mwisho ukitumia mizizi. Kuna mti unaitwa muavi, mti unaitwa muavi. Utafuteni jamani, muavi. Nikwambieni kitu, ule muavi ukiuchukua, ukiuchoma, angalia mambo mazito haya. Muavi ule ukiuchukua, muavi hatari kweli kweli. Yaani leo nakutajia miti hatari kwa mashetani, na hii ni kweli kabisa, na watu wote wanaocheza na madawa miti shamba juu ya vitu hivi, ili wana uhakika nalo na watanisapoti. Nikupe miti saba tu tufunge jedwali. Muavi ule ukiuchoma, Alafu ule mwavi, mtu mwenye mashetani ukimnyoshea tu wewe wewe, huyo jini akai. Sallu ala nabii. Sijui kwenye miti ina mambo gani? Ufikiri miti ina sifa. We huoni mibuyu inapendwa sana na majini? Yaani kuna baadhi ya miti, kwa mfano miti ya mikomamanga. Mikomamanga pale inapomea wanasema hujaa majini wale mahudamu, majini ambao kazi yao Allah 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 Allah, kazi yao, habari nzito, wacha tutakaribisha baadaye, habari nzito. Wanasema wale majini, nachelewa kwa maksudi kwa sababu kuna ilani yetu. Wale mahudamu ni majini wazuri ambao wanakuwa wanakaa katika majumba kwa ajili ya ulinzi, kuwazuia majini wabaya wanaokuja kudhuru watoto, kama majini asili ya Waidadat. Ni majini wanaumiza umiza watoto. Kwa miti ile ikipandwa, ile mihudamu inajaa pale, lakini haikudhuru, haikufuati, lakini inazuia. Hiyo ni miti yenye baraka. Komamanga wenyewe wanasema komamanga tunda la peponi, wanaimbaga hivyo. Kwa hiyo mwavi ukiuchoma, ukimnyoshea mtu wa madudu anakimbia. Mti wa kwanza huo. Mti wa pili huo mkomamanga otesha, na mimi nimeotesha. Mti wa tatu mkunazi. Mkunazi akinusa harufu yake mtu wa majini. Ndio maana unakuta wanaotengeneza dawa za majini hazikosi mti wa mkunazi. Na ukivitizama vitabu vya ruqya vimeeleza, unachukua yale majani tu unayachemsha, basi yule mgonjwa ajifukize tu ule mzizi wake, au unayakausha, alafu baada ya hapo unayafukiza. Kwa hiyo pia mkunazi, msidri, habari zake nzito, sawa eh? Mti wa tatu mbaazi. Sasa huu mbaazi ni kuambie kitu, mbaazi siri yake, lakini usifanye. Ukiuchuma, ukiingiza mfukoni, ukitembea nao, ukiingia ndani ya daladala, ukikaa siti, kama kuna mchawi anahama saa hiyo hiyo anaondoka. Wana allergy na ule mti. Yaani fanya leo, utaona unashughulisha watu. Ukiona tu sehemu, hata hapa tutafute tuone kama kuna kameramani mmoja mchawi, utaona huyo anaondoka. Utani tu. Utani tu, si wametoka Pemba, tumeshafahamiana. Kwa hiyo mti mwingine huu hapo mbaazi, mwingine mti mkuu, mwingine mti mkuu. Sasa kwa sababu hudhuri imezidi kunoga, kwa bahati nzuri kuna dawa nimeita Rujum Kaini Misar, afu sijui nani kaichora kijipaka hapa, hii itolewe hii. Hii dawa hii ni kwa ajili ya kukoga tu, ni kinga ya mwili kwa sababu ya mashetani wakorofi sana. Dawa ya kwanza. Dawa ya pili kwa ajili ya kujifukiza, kutoa vile vitu vibaya mwilini kwa njia ya mvuke, ni dawa inaitwa bukhuri. Ukiipata hii, vile vinavyotembea tembea na yule mdudu aliojifanya seli hai za damu anatoka huko ako aliko kwa idhni ya Allah. Lakini dawa ya tatu kujifukiza tena kwa makaa ya moto, anakaaga hapa kooni, anaitwa anaqun, analeta hasira tafrani, unakuwa mkali, ujielewi. Huyu hapa anaitwa mimba, yani ana balaa zito. Tukamwekea dawa inaitwa sihiri ya shiqiyu poda. Ukinywa hii habari zake nzito, mashaka ya tumboni, sijui mimba, sijui zile nguvu ndo hauna, yote atafukuzwa. Lakini tukamkomesha zaidi, si nimtengenezee vidonge vinaitwa mukhallatu bwana. Hivi vidonge vimechanganywa dawa nyingi, yani ukila we mwenyewe unahisi umekunywa dawa. Lakini sasa kuna sihiri madufun, kuna uchawi umefanya kuzikiwa, kuna mwingine Upo katika takidi, umefungwa, usifanye maskhara na uchawi mweusi. Sasa kuna dawa hiyo, ukiitumia kidonge kimoja kikali, unakinywa kila baada ya siku 3. Yaani hata kama umewezwa, wamekuweza vya kukuweza, wamekufunga kitaalamu, hichi kidonge ukinywa haraka sana, yaani ukinywa hivi hesabia mpaka dakika 5 kishaanza kufanya kazi, dakika 5 tu unaona majibu ya aina 3. Ukinywa unaona ngozi inatetemeka yote inacheza, afu jasho jingi linakutoka. Usiogope, ujue hiyo ni sihiri inaondoka. Isipofanya hivyo utajikuta kizunguzungu, alafu utaanza kutapika, basi ujue sihiri inaondoka. Lakini waliokuwa wengi anakuta tumbo linakamata, alafu anakwenda kupata choo kilaini kingi kweli kweli, cheusi. Sio vizuri kutizama, lakini akichunguza, watu wengi wameangalia, anakuta kucha, anakuta manyoya, anakuta vijiti. Basi pia anayetapika anaonaga ishara kama hizi. Wachawi hao waone hivi hivi. Na hizi ndio njia salama za kutolesha uchawi mwilini. Patwa rukia yako ya nguvu, vidonge vyenyewe hivi hapa bwana, hivi vidonge ngoja nikuoneshe, vyeusi hatari. Hii inaitwa dhihabu rijza shetani. Kwa hiyo mashetani wanaojiwaza hivi, na sisi Allah anatupa dawa hivi hivi vidonge, si unaona vyeusi hivi? Ukinywa viwili hivi una hatari. Halafu vina maajabu kweli kweli. Ukinywa kimoja kitakavyokutingisha ajabu, lakini mtu ambaye hana sihiri, kitoto kidogo kinakunywa na kinacheza mpira wala hasikii chochote. Yani haya, hii imenitia maajabu, imeni surprise kweli kweli. Yani mama mmoja anasema, yani nimekunywa vile vidonge nashangaa mtoto wangu anacheza tu, mimi niko hoi. Hasa mtu mwenye uchawi utamwonea huruma. Yani vinagombana kweli kweli. Ndio maana si uchawi ule mweusi, vidonge vyake vyeusi na chupa yake imefanywa nyeusi kama logo. Si unakumbuka wiki iliyopita tulizungumzia rangi, tukasema rangi nyeusi ni ufalme wa shetani na mambo yao yanaondolewa weusi. Kwa hiyo chupa yake nyeusi, vidonge vyake vyeusi. Lakini hii hapa chupa yake nyeupe na vidonge vyake rangi gani? Rangi ya goldi. Si unaona leo nimevaa hii goldi. Tulishasema goldi ni alama ya ufalme na mafanikio na power, na goldi ndo njano, na njano ndo ile iliyosimuliwa ndani ya Qur'ani, innaha baqaratun safra. Wenyewe waliuliza ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, qala innahu yaqul innaha baqaratun safraun faki'un launuha tasurru an-nadhirin. Rangi ya njano kitaalamu, kwa wale wataalamu wa rangi namba 3, ambao namba 3 ina siri ya kuvunja nguvu za kichawi. Kwa hiyo kidonge hichi ya dhihab kina msachi huyo mwehu, mukhallatun, inamkamata inamteketeza. Bado utakuwa na majini wa ajabu ajabu, ndio unakuta mausazi hawarogeki, tuna miti yetu. Sasa si tumalize kabisa tupeleke kaburini bwana, mpaka mchawi mwenyewe. Kuna kitu hicho ukikichukua ukipeleka, ukifanya mchezo umeshaua mchawi. Ni mafuta yaliyochanganywa aina 9 ambayo yamesimuliwa sana ndani ya Qur'ani: tini, zaituni, swaumu, nini, altiti, kivumba, kibiriti upele. Si unajua kibiriti upele ukichanganya tu na panganati inawasha moto. Hichi kichupa yoyote mwenye majini hata hapa nikikishika tu kichwa kinaanza kumvuta. Nikikifungua, wanaoangalia video hii huko waliko wanaanza kudondoka. Haya mafuta hatari sana haya. Ndo yale tuloyasema, ukitia kitambaa chekundu ncha, ukizungusha hivi, ukisema wachawi wenye majini, unakuta umma mzima, uwanja mzima, watu wote wanapandisha. Huamini, chukua sasa hivi akakachupa, toka tu hapa mpaka Rozana hapo hapo, utaambiwa wewe mchawi nini? Wewe mmefanya nini? Sasa sisi hatufanyi miujiza, tunafanya kwa tiba. Itakiwa ukiyapata mafuta haya unapaka kutwa mara 3, au unapaka tundu zote za mwili mpaka kwenye kucha, kwenye kitovu, kwenye chuchu. Kitoto kidogo kile kinashtuka, afu kinaangalia sehemu fulani kinalia, kumbe kuna lijini linamwambia namna hii. Mtoto halali anakauka mpaka jini lile. Na majini wale wa idadati wenye wanakuwa kama moshi, ndo wanakaa katika majumba. Sasa unachukua vifuta vyako kama hivi, Unampaka mtoto mchanga hapa kwenye utosi na chini ya nyayo za miguu, amgusi, amgusi. Na kwa sababu ya rangi nyeusi nyeusi, wachawi wanaingia ingia ndani, wazuie na hii wikayatul jinn. Hii mizizi unachoma, unapigia deki na kadhalika. Tumeelewa shekhe wangu? Kwa hiyo kupitia jambo hili, dawa hizi na visomo hivi njoo mpate. Nishamaliza. Hizi sio za majini, hizi hapa nakuonesheni tu ni dawa yetu mpya, mafuta ya nywele warembo na hata wababa wenye vipilipili, ndevu kama pembe za mbuzi, basi haya ukipaka yanalainisha. Kwa hiyo dawa zetu za leo ni hizi. Ukiwa una mashetani, hizi pisi 9 jitahidi uzipate, bei ya kawaida. Tumetulia katika sekta hii na utapona biidhnillah, tusemeni insha Allah. Utapona tena kwa uwezo wa Allah, tusemeni amin. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.